Pesa mfukoni, uchumi bora. Bas, nimepatiwa dakika nyingine moja na Mheshimiwa Fred Kapondi kwamba niite mwenzake wa Ford Kenya anaitwa Kiprotich Chemotei awasalimie.
Asante sana wajumbe wote kwa kongamano hili la bottom up. Naibu wa Rais, ili bottom up iende lazima iambatane na mambo ya ukulima. Sisi watu wa Mlima Elgon tunapenda ukulima. Shida tulio nayo, tulikuwa na kitu inaitwa shamba system, lakini iko waziri ambaye ako na kiburi anaita Tobiko, alitufungia mambo ya shamba system Mlima Elgon, na tunaomba iregee ili wakulima waweze kulima, waweze kuuza mazao zao katika eneo la Mlima Elgon. Ya pili ni mambo ya majani chai. Tuko na kiwanda hapa Kaberwa, lakini hatuna factory ya majani chai Mlima Elgon, na wakulima wengi wako tayari kupanda majani chai ili wanufaishe. Ya mwisho ni mambo ya kahawa ambayo ilisemwa hapa. Issue ambayo tuko nayo kubwa ni marketing ya kahawa yetu, na hiyo tungependa iangaziwe ili isaidie wakulima wa Mlima Elgon waweze wakapata pesa mfukoni. Asanteni sana.
Bas, mimi niko na maneno matatu peke yake. Neno la kwanza, Naibu Rais na Spika Ken Lusaka, hapa Kimilili hapa tuko hapo kwa former Municipal Council offices. Iko room moja hapo ambaye inatakana kuwa ofisi ya afisa wa serikali, lakini ndiyo ofisi ya kuwekwa miwa, nyanya na ya ndizi ya wamama ambao askari wa kaunti wanakamata wakipeleka wakiweka kwa hiyo ofisi hiyo. Mimi naomba wewe ukiwa governor, hiyo ofisi ifungwe na tubadilishe sheria. Serikali, mtu yeyote wa kaunti ambaye atachukua miwa ya mwananchi wa kawaida, achukue nyanya ya mwananchi wa kawaida, achukue ndizi ya mama mjane kwa barabara eti kwa sababu hajalipa shilingi 50, pia yeye akamatwe, apeleke polisi, apeleke kotini, afungwe. Jambo ya pili, na hii tumejaribu kupambana, lakini mpaka lazima tubadilishe sheria. Sheria ile ya zamani ya Local Government Act, ile soko ambayo mmesikia hapo imejengwa lodging. Unajua shamba ambayo ilikuwa chini ya local government ilikuwa tano kila kwa ba anashindwa kulipa bill, anaita mfanyabiashara mmoja, anamwandikia barua ya allotment, anapewa shilingi 20,000, alafu anaenda pale anamkatia shamba hapo. Mpaka saa hii ukiona wale ambao wanasimamia kaunti hapa, mpaka uangalie kama kuna barua ambao wameallocate mtu shamba ambaye ilikuwa ya soko, hiyo barua ikuwe cancel, shamba irudi kwa wamama wafanye biashara hawa, waendelee kufanya biashara hao. Wale wa kwenda kufanya anasa kwa lodging waende Great Lodge ama waende huko Webuye. Hiyo ni soko ya kufanyia bidhaa ya kuuza kwa watu wangu wa hapa wa Kimilili. Jambo ya mwisho, Naibu Rais, na hii nitasema hawa watu wangu wa Kimilili wanakupenda sana, na mimi nakuhakikishia hapa Kimilili utapata kura zaidi ya 100% kwa sababu tutakuwa tukienda kupiga kura, ukiona ule anasimamia kura hapo ni mkumbafu, unasema upige mbili, akisema piga mbili, unapiga mbili, unakwenda nyumbani. Na tutalinda kura yako kabisa mpaka ukuwe rais wa tano wa nchi ya Kenya. Na hawa watu wa Kimilili, kuna siku yule baba yao ya samaki alikuja hapa Kimilili, na hawa wananchi wakakuwa hapo majimbo. Ngoja kwanza, mimi niko kama unajua mimi ni, unajua huyu ananikumbusha mimi network yangu iko mbali, ananiambia nimesahau Moses Kuria ni party leader, ni party leader wa chama cha kazi. Sasa Moses Kuria ndiye atakaribisha speaker ya National Assembly, speaker ya National Assembly akaribishe Lusaka. Kuria yako juu yangu. Zamani tulikuwa tunakunywa na yeye pombe, lakini vile alikuwa party leader akaenda cheo wengine, siku hizi simtafute simuoni. Kwa hivyo protocol inaenda namna hiyo. Nikimaliza kuongea nitakaribisha Moses Kuria azungumuze, sababu unajua yeye ni viwango ile ya party leader. So yule ambaye nilikuwa nasema hivi, yule mzee ya kuzimia alikuja hapa Kimilili Akahutubia watu wa Kimilili hapa, na watu wa Kimilili wakaniita, wakanipigia simu, wakaniambia, mheshimiwa, iko mganga hapa ameleta mashetani hapa, kuja tuondoe hiyo mashetani. Mimi nikatoka mahali nilikuwa nimeketi, wakanibeba kwa mabega, tukakuja tukafanya ritual, tukaondoa ile mashetani ya mtu ya kuzimia. Na siku hiyo watu yote wafuasi ya mtu ya kuzimia wote walihama, wako kwa Kenya Kwanza, wako nyuma ya William Samoei Ruto kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Na tena akirudi tutamfanyia hivyo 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 hivyo, wembe ni hiyo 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 hiyo. Ya mwisho kabisa, si mnajua tunapiga kura mwezi wa 9, mwezi wa tarehe 9, mwezi wa 8. Si mnajua wale ambao wanatafuta kiti ya kuchagua viti za urais, si ni huyu William Ruto na yule mzee wa kuzimia huko chini? Mtapigia William ama mtu ya kuzimia? Mtapigia William Ruto? Yule mzee aanguke kura arudi Bondo, aende avue samaki ama afungue kinyozi, kwa sababu kazi ni kazi. Mimi nawaomba watu wa Kimilili, hiyo siku ikifika, amuka mapema asubuhi, uende uchague viongozi wa Kenya Kwanza. Kama kuna mtu ambaye anatafuta kiti yoyote na huyo mtu ako kwa Azimio, ako kwa Jubilee, ako kwa DAP, ako kwa ODM, hata akiomba akusimamie kamati ya mazishi kama mtu ameaga, msipatie yeye. Tafuta mtu ya Kenya Kwanza ndio apatiwe hiyo kazi, si ndio? Na mimi hata nimekuja hii mkutano kama niko na wasiwasi sana. Iko watu walikuja kwangu pale asubuhi wakaniambia ati mshahara ya hii mwezi ati nisiharibu, ati ninunue ng'ombe ati ya kuchunga, ati kwa sababu mimi nakwenda nyumbani. Nyinyi watu ya Kimilili, mimi ni mtu ya kwenda nyumbani kweli? Mtanirudisha kama mjumbe yenu? Nione wale watanirudisha, wale watanirudisha, wale watanirudisha. Naibu Rais, na hii nafikiria Ken Lusaka ukiwa governor lazima ushughulikie swala hili sana. Hapa kwangu, naibu rais, kuna watu zaidi ya 6 ambao walikufa kwa kukunywa pombe haramu ya busaa hapo Kamukuywa. Wengine wakakuwa wagonjwa. Na hii tumejaribu kuambia hawa watu wote wawachane na pombe, lakini hata nimeona hata pia kuna OCS wa zamani, si wa sahi. OCS pia wa zamani pia alikuwa pia anakunywa Tusker. Kumbe kiu ya pombe hii, hata kama wewe ni mdosi huko tuna kiu ya pombe. Hata hawa raia nikijaribu kuambia ati muachane mambo ya pombe, wananiambia hata Rais Uhuru Kenyatta pia huwa anakunywa. Mimi sijui. Sasa lazima tutafute njia, lazima tutafute njia ambayo serikali yetu ya kaunti pengine ihalalishe hiyo busaa, alafu waweke viwango ambavyo itahakikisha watu kama wanakunywa busaa ikuwe busaa ambayo imethibitisha kwamba haitadhuru afya ya mwanadamu. Kwa sababu tangu nizaliwe nikikuwa kijana, saa hii nakuwa mtu mzee. Nikiwa kijana ya mjane, busaa watu walikuwa wanakunywa. Hata wakishika mtu leo wampeleke kotini, akitoka anapitia kwa barabara akunywe kidogo kwanza ndio aende. So serikali imeshindwa kumaliza hii pombe haramu. Kama tumeshindwa kumaliza pombe haramu, tutafute njia ambayo itahakikisha tunaikagua, inaangaliliwa, ikuwe mzuri kwa kukunywa, inatengenezewa kwa mazingira ambayo ni mzuri, alafu wakunywe hapo. Limalizi bandu befwe wacha no oyo omukhana womundu abundu mala aliyo Yesu umundu kundi alaselelanga, lakini bahati mzuri wele kakhwikhila khwiwe umwana mukhana oyo kakubalia mwakhola ndoa mwachengo, lakini nga wabechanga nobirayo aliyo omundu kuno ekarumanga omwanda yesi nachayo. Mala oli wabeyile omwana mukhana yuno nobona omwanda khuketi bali ayenja abu watchman bali aba omwaye wa chikhafu ofukilila kweli. Nono inye nakhunguna serikali yino William Ruto naba president, alafu mwenya murere gavana wo mwanda iyo mundu kundi we mwalo wa khunyanja yo serikali ikhakholekane bulayi kweli muwa busa Lusaka ita nyo serikali ibenda yiche bweni ita. Kwa hayo machache nachukua hii kwa heshima kubwa kukaribisha party leader wa chama cha kazi, na huyu ndio anakuwa anatafuta kiti ya gavana ya Kiambu. Aamushe speaker wetu Justin Muturi. Kwanza aamushe speaker Bwana Ken.